Poa, sema mwanangu, nyinyi mnazingua kwa sababu mimi kuna sehemu nilikuwa nataka nielekee, alafu mngesubiri kwanza nielekee ninapokwenda huko, alafu baadaye nimesikia afu mimi sijafurahishwa nayo, alafu ndio yeye inazidi kunichanganya akili.
Samani
Mzazi kama mzazi anatakiwa kutake action, lakini na mimi sasa hivi nataka nielekee kituo cha polisi. Mtu mzima ambaye anajielewa na akili zake na ana familia yake, huwezi kutembea na mwanafunzi. Wewe unaweza kutembea na mwanafunzi wewe?
labda
Hilo sijaelewa. Baba kama baba anatakiwa achukue action kivyake na familia kama familia ichukue action kivyake.
hapa nilikuona kwamba unataka uende polisi.
Sema unanichelewesha ujue saa 12 ujue vituo vinafungwa afu watu
Ni nisikilize swala la mwisho. Maswali mjomba bwana, usipaniki sana.
kupaniki lazima mzee wangu. Wewe ingekuwa mwanao ingekuwaje?
Nipo na moja kati ya ndugu wa Kajala hapa. Nimemstopisha kidogo tuongee mawili matatu kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea mtandaoni. Bwana Blaza, mambo vipi?
Poa, sema mwanangu, nyinyi mnazingua kwa sababu mimi kuna sehemu nilikuwa nataka nielekee, alafu mngesubiri kwanza nielekee ninapokwenda huko, alafu baadaye
Samani. Naomba tuongee kidogo kidogo tu Blaza.
issue gani mzee wangu?
Kidogo tu unaenda unakoelekea Blaza wangu. Wewe ni ndugu wa Kajala, si ndio?
Ya maybe namu yake Kajala.
Bwana, mambo ambayo yanaendelea mtandaoni unayasikia kweli?
Nimesikia afu mimi sijafurahishwa nayo, alafu ndio yeye inazidi kunichanganya akili kwa sababu kuna vitu ambavyo watoto wa shule wanatakiwa wawe shuleni sasa hivi. Kuna vitu vinataka watu wazima wafanye katika maendeleo yao jamii na familia zao, lakini kuna watu wanashindwa kuteki familia zao, wanaingia katika mambo ya mahusiano na wanafunzi. Kwa hiyo vinakuwa yani hivyo vitu vinanivuruga kwa staili hiyo yani.
Kwanza tuanze na hili la ndugu yako bwana. Nasikia sasa hivi anatoka na Konde Boy Harmonize.
Hizo habari inawezekana wewe unaniambia alafu nimeziona siku mbili tatu zilizopita, lakini sijawahi kumuona hata mchizi akija kujitambulisha nyumbani. Kwa hiyo nazisikia sikia, inawezekana ikawa rumors, inawezekana ikawa ukweli. Sina uhakika nazo.
Unaishi naye?
Hapana, siishi naye, anaishi kwake na mitikasi yake na mimi mwenyewe na mitikasi yangu vile vile.
Tunakuja kwa mjomba wako, si ndio? Mjomba wako bwana Paula.
Nani mjomba wangu?
Paula anaonekana kwamba akiwa na Rayvanny.
Nazi wewe mwanangu wewe.
Rayvanny ndugu yangu.
Mimi mwenyewe nimeziona kama nusu saa iliyopita, alafu mimi mwenyewe kitu kama hicho sijafurahiwa nacho, alafu hata wewe kama mzazi huwezi kufurahiwa nacho kitu kama hicho hapo. Ushanielewa? Nadhani jamii imeshaona ni kitendo labda cha aibu kilichofanyika. Mzazi kama mzazi anatakiwa kutake action, lakini na mimi sasa hivi nataka nielekee kituo cha polisi nikatoe taarifa, kwa sababu sio kitendo kizuri na sio kitendo bora katika kuwafunza mabinti zetu wa Kitanzania.
Unaona hisi kosa la nani? Kosa la Paula Kajala au kosa la nani?
Inawezekana kosa likawa la mtu mzima ambaye anajielewa na akili zake na ana familia yake. Huwezi kutembea na mwanafunzi. Wewe unaweza kutembea na mwanafunzi wewe?
Inategemea.
Inategemea kivipi? Ina maana huko nje ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya kitendo kama hicho. Hata viongozi wakikiona kitendo kama hicho hawezi kukikalia macho, lazima watakichukulia hai hai, si unajua? Wewe mwanao afanye hivyo utakubali?
Siwezi nikakubali. Mpaka sasa hivi mmechukua hatua gani?
Hatua zilizochukuliwa inawezekana watu wengine wamechukua, lakini mimi kama mjomba lazima nichukue hatua za kisheria, niende polisi nikatoe taarifa na picha zote zipo mtandaoni. Kwa hiyo vinavyoendelea mtajua huko huko yani.
Baba yake kashazungumza na familia yenu labda?
Hilo sijaelewa. Baba kama baba anatakiwa achukue action kivyake na familia kama familia ichukue action kivyake. Kwa hiyo mimi na mambo yangu na wao na mambo yao, lakini mimi yule mjomba wangu siwezi kalia kimya, ushanielewa. Baadaye kuna generation kama hivi unavyoziona za watoto wanatakiwa wakue katika mazingira yanayostahili, mazingira bora, kimaadili, kielimu, ushanielewa. Sasa unamfunza nini mwanao kama kuna kwa kina kitu tofauti kama kile afu kinafanyika ndani ya mitandao?
Nasikia bwana anasoma yule, bado anasoma.
Mwezi wa 6 itakiwa aingie form 5. Yeah, ni mwanafunzi yani, hata sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenyewe inatambua kutembea na mwanafunzi ni kosa la jinai.
Nje ya tukio hili ambalo limefanyika, kashai kufanya tukio lolote ambalo kifamilia mkakaa na mkamjadili?
Ili swala naona tukio hili naona ndo tukio kubwa sana ambao sidhani hata kama wewe si umefurahia mwenzangu au vipi? Maana naona nioje, alafu inawezekana unafurahi wewe mzee mwenzangu au sio?
Jalifurahia. Jalifurahia.
Mimi kama mzazi sijafurahi yani, unajua? Mjomba kama mjomba sijafurahi.
Tunarudi kwa ndugu yako bwana. Ndugu yako anaonekana sasa hivi yupo sana na Harmonize. Tumeona kwamba Katika mwaka uliopita alitangaza kwamba mwaka huu ataolewa. Vipi, kuna process zozote za ndoa ama ndoa hamna chochote?
Wewe ndugu mtangazaji, mbona unafukua fukua sana mwanangu? Mimi sielewi ujue, kwa sababu mimi mwenyewe naona kwenye mitandao alafu yule mtu hajawahi kuja kumtambulisha hata nyumbani. Kwa hiyo tusubirie, labda inawezekana akawa namna gani. Ila mimi mwenyewe naona, lakini siwezi kufuatilia kwa sababu yule mtu mzima na ana mambo yake. Mimi naangalia vitu ambavyo vinavyonihusu kama hivyo vya mtoto wa shule, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Ushanielewa? Yeah.
Na mpaka sasa hivi ushakaa na ndugu yako bwana kusema kwamba hebu kwanza njoo tulijadili ili kabla ya kuchukua hatua yoyote. Mshakaa mmeongea?
Sijaongea naye na imani nitaongea naye, nikishamaliza na wewe nitaongea naye nijue tunafanyeje au mimi nafanyeje, kwa sababu mjomba kama mjomba, unasema mjomba ni mama, lakini ingawaje mtu akiitwa mama inakuwa mtihani kidogo. Yeah.
Nilipofika hapa nilikuona kwamba unataka uende polisi.
Sema unanichelewesha ujue saa 12 ujue vituo vinafungwa afu watu.
Nisikilize swala la mwisho, maswali mawili ya mwisho.
Ehe.
Nilikuona kwamba unataka uelekee polisi, kituo cha polisi.
Yeah.
Ulitaka uende kuripoti, si ndio?
Ndio.
Sasa ulitaka uende vipi kabla hujaongea na walengwa wenyewe?
Nilivyokuwa nanyanyuka hapa, ushanielewa? Kwa sababu mimi mwenyewe mlengwa vile vile. Ushanielewa? Naweza nisimwambie mtu yoyote afu nikaenda nikatua kituo cha polisi nikatoa maelezo yangu. Ushanielewa? Alafu mambo mengine yataendelea kifamilia huko.
Siku ile bwana, tukio bwana, inaonekana kwamba Hamisa ndo alimpeleka mwenenu kwa Rayvanny. Hii ipoje?
Mimi sijajua kama yeye ndo kampeleka au kafanyaje, lakini katika tukio ameonekana mtu mwingine kabisa. Ushanielewa? Huyo mtu unayemtaja hayupo, sijamuona mimi. Kwa hiyo kadri mambo yatakavyokuwa yanaendelea, kila mtu atakayehusika atasimama kwenye nafasi yake.
Lakini ndugu yako ndo kaandika hivyo.
Ndugu mtangazaji, mimi naenda bana.
La mwisho mzee wangu, ndugu yako ndo kaandika hivyo kwamba Hamisa ndo alikuja kumuomba yule mwenenu akampeleka kwa Rayvanny.
Inawezekana au haiwezekani, na yeye ungechukulia maelezo, labda uangalie namna gani ya kupata maelezo, uangalie jinsi ya kuadjust mambo.
Bwana mimi naitwa Kapaya, hii ni Planta Media. Tulikuwa na moja kati ya ndugu wa Paula Kajala pamoja na Kajala mwenyewe, ndo ndugu yake mwenyewe kabisa. Bwana, tuambie neno moja ili watu wapate kujifunza kutokana na makosa ambayo yametendeka hapa.
Neno ambayo mimi ninaweza kusema, kujishirikisha au kufanya mapenzi na mtu aliyo chini ya miaka 18 au mwanafunzi anaweza akawa juu ya miaka 18 ila ni mwanafunzi, ni kitendo kibaya na kitendo kichafu, na wazazi wote wakikemee. Kama kupaniki lazima mzee wangu, wewe ingekuwa mwanao ingekuwaje?
Ila mjomba bwana usipaniki sana. Lakini bwana, naishia humo. Mimi naitwa Kapaya, hii ni Planta Media. Hakikisha kabisa hautoki bila kusubscribe, kulike na comment ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kipande cha 255. Nazungumzia kodi ya Kitanzania. We out man.